Niko na hii Tanzania Education Theatre au TET, kampuni ambayo inajihusisha na stage play ya vitabu vya literature na vitabu vya fasihi ambavyo vinafundishwa mashuleni kwa form 2, kwa form 3 na form 4. Kwa sisi tunavifanya katika maigizo ambayo tunafanya katika stage live, na inasaidia watoto kuelewa, kwa sababu mtoto anapoona anaelewa zaidi kuliko vile anavyosoma. Tunasaidiana na walimu, yani kwa upande mwingine naweza kusema ni wadau wa elimu, kuhakikisha tunatokomeza zero katika taifa letu la Tanzania, kwa sababu naamini uwezo tunao, akili tunazo na kila kitu tunaweza, isipokuwa ni namna gani tunavyofundisha watoto wetu. Tuna mtandao ambao tunatumia na walimu, kwa hiyo tunaendelea kuwasiliana na walimu katika mashule ili kuhakikisha kwamba tunajua watoto wameelewa, na baada ya kuona hizi maigizo watoto wameelewa kiasi gani. Tukaona kwamba wakati mwingine walimu wamekuwa na challenge, kwa sababu kama hawajasoma wakienda kufundisha wanakosolewa na watoto. Kwa hiyo imetufanya tujue kwamba watoto wameelewa, lakini pia baada ya kufanya igizo huwa tunatoa maswali. Tunaona namna watoto wanavyojibu yale maswali hadi tunaona kiasi gani wanaelewa. Kazi tunayofanya ni nzuri, ni lazima itambulike kitaifa ili wajue uwepo wetu kwamba ni namna gani tunaweza kusaidia watoto kuelewa vitabu, ukizingatia kwamba hivi vitabu vina maksi nyingi sana katika mtihani wa taifa.
Kama unavyopata kuona hapa, wanafunzi bado wanaendelea kuhudhuria hii session ya kujifunza kwa kuona. Kwa hiyo tunaviigiza vitabu vingi sana. Kuna Pass Like a Shadow, Three Suitors One Husband, The Wounded There, The Rebels, The Lion and the Jewel na Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe. Kwa hiyo ni vitabu vyote tunafanya. Kwa hiyo sisi kama sisi tumeamua kujitoa ili kujaribu kutokomeza 0, lakini kutokomeza na 4. Changamoto hizi zipo nyingi. Kama unavyojua hakuna jambo ambalo linaanza afu likakosa changamoto. Kupata vibali vile vya kwenda sehemu tofauti tofauti.
Kupitia mafunzo ya leo na event nitaweza kujua nini kinachoendelea, kwa sababu tangu mwanzo hatukushirikishwa sana kama upande wa sekondari, lakini sasa tutakuwa na kitu cha kuanzia. Kwa hiyo tutajua namna gani tuweze kuwapush kama kikundi kiweze kwenda vizuri. Kwa sasa hivi hali ya ufaulu ni nzuri, na nakumbuka mwaka jana na mwaka juzi kwa matokeo ya form 4 wilaya yetu ilikuwa imeshika nafasi za mwisho, shule mbili za mwisho. Lakini mwaka huu wote wametoka, hakuna tena, hakuna shule ambayo imekuwa ya mwisho kiwilaya, na kuna mikakati mingi tumepanga ya wilaya ambayo inatufanya sasa tuendelee kuvuka zaidi, ikiwemo pamoja na kuhakikisha kwamba zile shule ambazo zinafanya vibaya tunaziwekea, kunakuwa na kambi za kusoma za mara kwa mara karibu na kujiandaa na mitihani.